Mungu ambaye ameshapewa ahadi na Mungu. Amen. Kupitia tamko la Ibrahimu, Mungu amemwahidia Ibrahimu, na katika sheria zile za wana wa Israeli ya kwamba mtakapomtii yeye na kumfuata Mungu aliye hai ndipo mtakapobarikiwa. Zile njia ukizifuata ndizo ile mifano ya wanafunzi shuleni kwamba utakaposikia ile tamko na kufuata ile misingi ambayo Mungu anataka upite, ndipo utakapokuja kuzipokea. Lakini kuna mwingine hapa anaweza akapambana akasoma kwa bidii, lakini bado asifikie kwenye ile hatima kwa sababu kuna vizingiti vipo ndani yake. Inawezekana sio kwamba haelewi, hana ufahamu, ana ufahamu mzuri, lakini kuna uharibifu upo ndani yake. Huo ndio huwa unapoteza ile connection ya mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Vile umekubali kupokea ahadi za Mungu, ni lazima pia uzifanyie kazi, na inakupasa pia hata wewe mwenyewe pia uweze kutengeneza ahadi na Mungu, kwa sababu baada ya Yakobo kukumbushwa kwamba yeye ni mtu wa ahadi, na yeye ilimpasa pia aweke ahadi na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yakobo aliamua kuweka na yeye ahadi na Mungu kwa sababu tayari alishasikia kwamba kumbe mimi naishi nipo katika ahadi. Basi huyu Mungu ambaye ameniahidi haya na mimi niahidi, akaweka nadhiri yake pale kwamba utakaponilinda na kunibariki katika huko niendako, ndipo utakapokuwa Mungu kwangu. Ukisoma mstari wa 20 kwenye hiyo Mwanzo 28 anasema kwamba Yakobo akaweka nadhiri akasema, Mungu akiwa pamoja nami akinilinda katika njia niendayo na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana utakuwa Mungu wangu. Kwa hiyo tayari naye anaweka nadhiri, anaweka ahadi na Mungu kwa sababu tayari na yeye ni mtu wa ahadi. Ameshaahidiwa toka enzi za baba. Kwa hiyo yeye inatakiwa azienende zile sheria ambazo Mungu alimpa baba yake ili aweze kuyafikia yale mafanikio, zile baraka ambazo Ibrahimu aliahidiwa. Ni lazima pia hata hao watoto waweze kufuata zile sheria ili wafikie, yaani waishi yale maisha yanayompendeza Mungu. Tunapaswa tuishi maisha ya kumpendeza Mungu ili kwamba zile ahadi ambazo tumeahidiwa zisiishie njiani. Kwa sababu kuna wakati mwingine tunaahidiwa na watu, lakini kutokana sasa wewe umeshaahidiwa, Bwana nitakusaidia shilingi kadhaa mwezi huu au nitakuazima, sababu kuahidi kumwazima pia kupo ndani ya ahadi. Bwana, nahitaji uniazime kiasi fulani, basi mimi siku fulani nitakupa. Utakapokuwa umeamini kwamba siku fulani nitapata, tayari umeweka jambo la imani ndani yako, usubirie ili uweze kupata. Lakini katikati, kabla hujafanikiwa kuja kupata hiyo pesa, unaanza kufanya uharibifu na huyo mtu anakusikia, pengine unamsema sehemu au unamzungumzia namna gani, tayari ile furaha ya yule mtu ambaye ameshakuahidia inapotea. Inafika hatua siku ambayo uliahidiana naye unakikosa kile kitu. Kwa sababu gani? Tayari haujafanya mambo ya kumpendeza yule mtu pia na jamii kwa ujumla, ili kwamba uweze kupokea kile kitu ambacho umeahidiwa. Ni lazima pia umpendeze yule mtu ambaye amekuahidi.
Hauwezi ukaahidiwa kitu leo halafu wewe mwenyewe pia unaenda kumuibia yule mtu, unaenda kumuibia, halafu subiri na siku fulani atakupa kitu. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Yaani Ibrahimu anaahidiwa kwamba wewe utakuwa na uzao mkubwa duniani, utakuwa baba mataifa, ngali kwamba yeye mwenyewe hana mtoto, na anakuja kupewa mtoto. Huyo huyo mtoto anakwambia huyo mtoto mtoe sadaka, umtoe sadaka kwa sadaka kuteketeza. Yaani kuna kitu ambacho kinakuja hapo kwamba Mungu amekuahidia, amemwahidia Ibrahimu kwamba wewe ndio baba mataifa. Halafu kila kitu ambacho wewe unasema basi ndio huyu ndio atakuwa ndio mwendelezo, Mungu anamtaka. Anataka nini hapo? Anataka imani yako iamini kwamba je, wewe unaweza kusubiri hata kama sio wewe, uzao wako si utafanikisha? Hata kama so jana, so kesho, kuna kesho kutwa inakuja. Kwa hiyo mnurulisho wa kutoka uzazi, uzao kwa uzao ndio imani ambayo inahitajika uishi, uenende ili ufikie kwenye ile hatima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ibrahimu anajaribiwa pale, anaahidiwa kwamba wewe utakuwa baba mataifa, lakini pale pale anataka kwamba yule mtoto aliyekuwa naye amtoe sadaka. Yaani vile kama umeahidiwa, wewe umeahidiwa, mtu anakuambia bwana, nitakupa milioni 1, halafu anakupa shilingi 10,000, chukua hii 10,000. Anakuja dakika sio nyingi anakuambia tena bwana, naomba hiyo 10,000 nipe. Kwa haraka haraka unaweza kuwaza, ameniambia atanipa milioni 1, sasa hizi amenipa shilingi 10,000, alafu 10,000 yenyewe anaitaka tena. Kwa hiyo hapo itakuja kwenye kujengeka imani kwamba kama umeamini ya kwamba Mungu anaweza na anafanya yote kadri kama neno lake lisemavyo, imani yako na iwe thabiti, kwa sababu utakapoamini ya kwamba Mungu hapa amenipima, ana makusudi fulani, kwa sababu kama amesema atanipa milioni 1, amenipa shilingi 10,000 na yeye 10,000 anaitaka, maana yake ni nini? Anaweza kukuahidia nitakupa, nitakubariki. Katika baraka zako anaweza kukupa kitu kidogo sana, halafu pia akakiomba kile kitu aone, je, wewe utaweza kutoa? Kwa sababu ndio umepewa ahadi na Mungu kwamba Mungu amekuahidia kwamba nitakupa vingi, lakini chukua kwanza hii kidogo, alafu basi nipe hicho kidogo, niwape wengine kidogo. Hii kidogo ambacho nimekupa wewe na kihitaji nimpe na mwingine. Sasa hapo ndipo wengi huwa tunavunja ile ahadi ya Mungu. Mungu alishakuahidia tayari, Bwana nitakupa moja kitu, lakini katika ile misingi ambayo anataka akupe wewe ndio unaivunja. Unajikuta tayari baraka zako zilikuwa zinakuja, umeshazivunja tena, haziji. Ibrahimu kwa kujaribiwa katika mwanae aliweza kushinda, na ndio maana tunakuja kuona hata uzao wake pia umekuja kufanyika baraka, kwa sababu tayari alitengeneza, aliamini ya kwamba huyu Mungu ndio mtoaji wa vitu vyote, yeye ndio ameniahidia kwamba atanibariki na uzao wangu. Kwa hiyo hata hii inayofanya analosema hili liko chini ya uwezo wake, anaweza kufanya kingine kipya zaidi ya hiki ambacho kilichokuwepo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo cha kwanza ni kuangalia tamko, kusikia na kulitendea kazi. Lakini pia kutii ndio agizo kuu ambalo Mungu mwenyewe amesema. Maandiko yote tunayosoma kwenye Biblia, kikubwa ni kutii, ili tuweze kufika safari ya mbinguni. Ni Lazima tutengeneze utii ndani yake. Yaani tutalisikia neno, tutalipokea, litafanyika baraka. Likishafanyika baraka, tunapokea ule uzima, neema imetawala ndani yetu. Lakini zaidi ya yote lazima tutii yale maagizo ambayo Mungu mwenyewe ametoa ili tufikie ile hatima, kwa sababu pasipo kutii hatuwezi kufanikiwa, hatuwezi kufika mbinguni. Kwa sababu andiko linamruhusu huyu mtu ambaye ameahidiwa aweze kupita katika misingi ambayo Mungu mwenyewe ameruhusu apite, yaani kwenye zile sheria na amri kuu za Mungu mwenyewe tuzipitie ili tufikie kwenye zile ahadi. Na wengi pia huwa tunapoteza ahadi zetu kwa sababu ya kuchanganyika changanyika. Wana wa Israeli walianza kupoteza connection na Mungu baada ya kukengeuka, kwa sababu Mungu anasema kwamba mtakapotoka katika nchi hii mtakuja katika mlima huu na mniabudu. Lakini walipofika kule mbele waliabudu tu kwa temporary, kwamba kwa muda mfupi tu, kwamba kwa sababu tumeambiwa. Lakini ile imani ya kuamini kwamba Mungu huyu aliyetutoa kule anataka tumwabudu. Tumwabudu kwa siku ngapi? Ina maana wamwabudu milele. Ndivyo ilivyo hata kwetu sisi, kwamba tayari tumeshakuwa watu wateule wa Mungu ambao tunaishi katika ile ahadi ya Mungu. Tunapoishi kwenye ile ahadi ya Mungu, hatuishi kwa leo tu, tunaishi endelevu. Haijalishi kwamba sisi wenyewe tutapokea hii baraka tulionayo itaishia kwetu au itaendelea mpaka kwa watoto wetu, lakini maandiko yanaeleza kwamba kama wewe umetenda mema, tegemea kwamba hata watoto wako pia zile baraka ambazo zipo ndani yako huwa zinakuwa mnurulisho kwa uzao wako wote, ili mradi tu kwamba hao nao watoto wako wamepita katika njia za kumpendeza Mungu. Tutamwona Daudi pia mwanaye aliweza kuendelea na safari ya babake Suleiman, kwa sababu tayari palikuwa na mnurulisho ule kwamba unachokitengeneza leo ndicho cha nini, ndicho ambacho kitakuja kutokea kesho. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa kuna faida na hasara. Faida zinazomweka, faida za kuishi katika ahadi za Mungu, na kuna hasara za kuishi nje na ahadi za Mungu. Amen. Faida ni nyingi, lakini faida zimegawanyika katika makundi. Faida ya kwanza ni uzima. Hata kama kwamba mengine huwa tunakosea, hatusimami kwenye ile kweli. Yaani kwa namna fulani mwanadamu amekuwa ni siku zote si mkamilifu. Amen. Lakini cha kwanza ambacho Mungu amekifanya juu yetu ni ule uzima. Ahadi ya kwanza ya Mungu juu yetu, ule uzima ambao huo ndani ya huo uzima Mungu ametengeneza ulinzi ili uweze kuwa na afya njema. Ina maana wewe ni mzima. Mungu anatengeneza ulinzi ndani yako kwa sababu tayari wewe umeshafanyika mtu wa ahadi. Yaani wewe upo ndani ya ahadi za Mungu kwamba huyu mtu ni wa kwangu mimi, nataka nimfikishe sehemu fulani. Huyu mtu nataka aingie mbinguni. Umeshaahidiwa tayari. Lakini kinachokuja katikati hapa ni wewe sasa kupalilia safari yako iweze kusonga mbele. Cha kwanza ni uzima. Huu uzima ukishapewa, kuna ulinzi ndani yake, takiwa utengenezee ulinzi. Amen. Yaani kuwa tuna uzima binafsi peke yake bado haijamaliza, kwa sababu tayari adui anaweza kaingia hapo kuletea maradhi. Kwa faida mojawapo ya kuishi katika ahadi za Mungu ni kuwa na uzima. Amen.
Jambo la pili, baraka. Baraka ndicho kitu ambacho Mungu ametuahidia, na bahati nzuri au mbaya, niseme nzuri, watu wengi sasa ndio tumejikita hapo kwenye baraka. Yaani ahadi nyingine hizi za Mungu nyingine wengi tumezitoa, tupo zaidi kwenye ahadi za baraka hapa. Amen.
Amen.
Kwa sababu hapa kwenye baraka ndio kuna vitu vingi pia. Mungu alipomwahidia Ibrahimu utakuwa baba wa mataifa, pia alimwahidia hata uzao wake, alimwahidia baraka za maisha yake. Amen. Kwa hiyo vitu vingi viliahidiwa pale juu yake, kwa sababu tayari alikuwa anaishi kwenye zile ahadi za Mungu. Cha kwanza katika baraka hapo, baraka zimegawanyika katika vipengele vingi. Kwanza kuna uzao. Uzao wako kama umeishi kwenye njia za ahadi za Mungu, na hata uzao wako wewe utapita katika uzao wako pia utabarikiwa, kwa sababu tayari nguvu ya Mungu iko kwako, yaani umezifuata sheria zile za Mungu anavyotaka. Baada ya kuzifuata zile sheria na misingi ambayo Mungu anataka upite, ina maana sasa wewe unaishi katika ahadi. Nikasema mwanzo hapa kwamba watu wa ahadi ya Mungu ni watu wa aina gani? Ni wale watu ambao Mungu amewatamkia kupokea mambo kadha wa kadha baada ya kusikia na kutii kwa njia ya imani. Amen.
Amen.
Kwa vile utakapokuwa umesikia kwa Mungu ashakutamkia tayari, baada ya kuamini Kristo kuwa Bwana Mwokozi wako, tayari ushapokea ile neema ya uzima. Kinachofuata wewe umeshaingizwa kwenye kundi la watu wale wa ahadi za Mungu. Na ukishakaa kwenye kundi la watu wa ahadi za Mungu, wewe unahesabika ni wa upande wa Mungu. Sasa hapa kunakuwa pia na vita ipo,